Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja nyumbani kwa Mama Zawadi baada ya fundi kuweka sakafu chini, kurekebisha rekebisha, tujaonesha jinsi muonekano wa ndani jinsi ulivyo, lakini pia tulikuja juzi tukamkuta Mama Zawadi ametoka kwa, tukashindwa kuja kuonesha humu ndani, lakini pia tulimletea baadhi ya nguo. Ule mfuko wa nguo kwa basi kaulete basi, huku naendesha watu uruje tu nani. Jamani, hiki huku ndo anapokaa Mama Zawadi ndani, mpaone jinsi gani ambapo fundi amepa tengeneza. Mama Zawadi, sinivue viatu? Si umefanya usafi jamani. Mashallah, mashallah. Jamani, tulikuja hapa tulimletea Mama Zawadi hili pazia, kama unaliona ni pazia zuri, tulileta hapa kwa ajili ya kutumia mama yetu huyu. Lakini pazia hili tulileta majuzi, nikaambia hebu lifue imradi tu uweze kuliweka hapa. Lakini unaona mashallah imependeza, rangi fulani hivi, afu ndani kuna upepo hatari. Yaani tukifungua hili dirisha upepo kama wote. Hapa. Kwa hiyo Mama Zawadi hapa dirisha mla pazia nalo la hapa la dirisha hili liko limetaradadi vizuri. Ilikuwa ni chumba, sebule na choo chake. Lakini pia kama unaona chini, mafundi wangu wamenitengenezea sakafu iko vizuri kabisa, imetulia, imetaradadi. Yaani kwa so siri nyumba imependeza na Mama Zawadi kaifanyia usafi, imependeza. Haya, twende hapa ni corridor, wanasema corridor ya kishua. Lakini ukiingia Mama Zawadi wewe, unataka ingia chooni ule umumu nini? Njoo basi jamani. Jamani. Jamani, usio hizi tiles Mama Zawadi aliziokota huko, sijui alipewa wapi. Akasema mimi chooni kwangu lazima kuwe kuna tiles. Lazima niwe naishi kama mzungu mzungu. Mama Zawadi wewe. Mama Zawadi, njoo basi hapa. Tile, umeona tiles zilivyokuwa pambe?
Nimeziona.
Zimependeza.
Zimependeza.
Chooni umepona kwa kuwa pazuri.
Nimepa.
Ulitegemea hivi kwanza?
Hamna, sijategemea kwa kweli.
Ukutegemea. Umependeza kama nini? Nimeona tiles lakini zilikuwa vipande vipande sana, si ndio? Ndio maana umetolewa hivyo. Haya jamani, huku ni chumbani. Na huku chumbani pia tulipata pazia. Kama unaliona pazia hili hapa, kwa tulikuwa kuna mapazia mawili ambayo yalikuwa na rangi moja. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kwenda kumnunulia kamba, tukamwambia ayafue mapazia haya. Unaona pazia amelifua na hili hapa limewekwa vizuri, limependeza. Ni pazia moja kubwa kubwa sana. Na kama unaona limekaa kwenye nani, imependeza. Na kama chini unaona mafundi wangu washanitengenezea sakafu imetulia vizuri kwa ajili tu ya Mama Zawadi kuhamia kwanza kuishi kwake. Cha kwanza, Mama Zawadi anahamia kwenye hii nyumba. Njoo simame hapa Mama Zawadi. Anahamia kwenye hii nyumba. Akihamia humu ndani hakuna choo. Choo tumekitengeneza lakini hakuna shimo la choo. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu, mpaka shimo kukamilika, shimo kukamilika ni 700,000. Kila kitu mpaka shimo kukamilika. Mpaka sasa hivi katika hilo shimo kukamilika ni shilingi 60,000 tu. Yaani katika 700,000 na shilingi 60,000 tu ya Mama Zawadi. Inabidi tu katika 60,000 tuiongezee tena hela nyingine ambayo itakuwa 640,000 ifike 700,000, tukamilishe shimo la choo, Mama Zawadi aweze kutumia choo chake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport Mama Zawadi. Cha kwanza, naamini leo ndio itakuwa siku yako ya kwanza kutoka kwenye lile banda kuja kwenye hii nyumba yako. Una neno gani la kuambia watu kule ambapo wamekutoa mpaka hapo walipokufikisha?
Kwa kweli nawashukuru Mungu, waendelee kuwa na moyo kama hiyo, sababu sijaamini kama nitakuwa kwenye nyumba kama hii. Kwa hiyo hapo naweza kuwapongeza kwa kweli kwa msaada walionipa, na nyie pia mlionitafuta wote nawashukuru. Muwe na moyo kama hiyo hata kwa wengine pia.
Haya, sasa mimi nataka upange vitu vyako ndani hapa. Sawa, mimi leo sinaondoka. Wewe panga vitu vyako vyote ndani. Cha kwanza, waambie watoto wako wasitumie nini? Choo. Ukitumia choo chafu utabaki utanuka, hauna sehemu ya kwe. Kwa hiyo choo wasitumie, waendelee ukajisaidia kule wanaposaidia siku zote. Sawa, panga vitu vyako. Ukishamaliza kupanga vitu vyako utaniambia, Fabi, mimi nimeshamaliza kupanga vitu vyangu mule ndani, Nitakuja kuviona vitu una vitu gani na vitu gani ndani, sawa?
Sawa.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, tupo mchangia Mama Zawadi. Tunashukuru wale watu wote wanaendelea kumsupport Mama Zawadi. Hata mimi pia nina furaha kumuona leo mama yetu kuhamia sehemu nzuri, kulala sehemu ambayo hatakuwa anahofia, sehemu imetulia, ina upepo mzuri, mwanana, mwanga wa kutosha. Lakini pia tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumkamilishia shimo lake la choo, ili mradi tu haweze kuingia humu ndani na kuweza pia kutumia choo hiki ambacho anatumia sasa hivi. Sasa hivi nitaka kukuonesha huku nje. Njoo huku Mama Zawadi. Si tumeshamaliza humu ndani. Sasa hivi kilichobakia ni yetu Mama Zawadi kuingia humu ndani na kwa ajili tu ya kuendeleza na maisha yake. Lakini huku nakuja kukuonesha huku ndo alipokuwa anakaa. Nimesahau kuonesha jamani, tulipewa hizi nguo kwa ajili yako. Njoo chukue hizi nguo zako. Mama Zawadi, hizi nguo bwana nileta pamoja na mashuka, na eti mashuka nani na pazia. Sawa, hii kwa ajili ya mtoto wako huyo. Sawa. Hili ni gauni lako. Sawa. Liko na nguo yake nyingine nyekundu, hujaiona? Ya ndani. Nikajua hii ndio pambe utaivaa shogangu kwenye ile harusi. Na hizi nguo nyingine ziko nyingi, kwa hiyo utazifua tu, sawa? Yako magauni ya kutosha, liko gauni hili hapa. Sawa eh? Liko gauni lingine tena, liko hili baibui. Sijui baibui sijui gauni hiyo eh. Iko videladela, iko mitandio. Unaelewa? Kwa hiyo hakikisha pia, afu sio unakaa kichwa wazi, sawa? Kwa hizo nguo pia zote ni zako, sawa? Nimekuletea. Na maana unaingia kwenye nyumba kidogo hata unabadilika na muonekano. Mtu akikuona anakuona tofauti, sawa? Haya, tukataka tuje tuwaoneshe na watu huku ambapo unapoondoka leo. Njoo huku sasa. Hii rudisha tu kidogo hapo alafu mtazamaji wa DTV, bado hatujachimba shimo choo. Shimo la choo ni muhimu sana kulichimba. Hii nyumba ina shimo la choo. Kwa hiyo tunahitajika tuendelee kumsupport mama yetu huyu, Mama Zawadi, mradi tu aweze kuingia ndani. Zawadi iko wapi?
Zawadi kaondoka kaenda
Kaenda kucheza. Aha. Jamani, huku ndo alipokuwa anakaa zamani. Huku ndo alipokuwa anakaa zamani. Fundi ananiambia imebaki mfuko mmoja wa simenti eh?
Eh.
Basi utasaidia kwenye kujengea shimo la choo. Zile kokoto nzetu?
Hamna kokoto za yule dada yule.
Ah, za yule dada. Haya sawa. Jamani, hapa ndipo kama Mama Zawadi na humu ndo ndani. Sasa tuangalie kitu gani atakipeleka kule mule ndani, kwa sababu hii nyumba yenyewe ndio hivi. Jamani, tunamshukuru Mungu jamani, mama kutoka huku mpaka kuhamia kwenye nyumba yake yenyewe. Mungu mkubwa kweli kwa kweli. Sasa Mama Zawadi, humu utabeba nini na nini?
Humu nitabeba godoro kuna nguo zangu basi.
Godoro na nguo. Jamani, mnaona mazingira humu ndani yalivyo. Humu ndo alikuwa anakaa mama yetu huyu, Mama Zawadi. Kama unaona mazingira yake haya ilivyo, cheki chini huku jinsi kulivyo, ndo alikuwa anakaa mama yetu humu ndani. Mazingira haya umeona, na juu jinsi ilivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana hapa tulicho support sasa hivi ni yeye kuhamia kwenye nyumba ambayo yuko sasa hivi anahamia ni kidogo, ambao mashallah hata mtu akiona, hata mtu kuja kumtembelea anajua kweli anakaa binadamu kuliko ambapo alikuwa anakaa sasa hivi. Na ile godoro lenyewe unaenda kuliweka chini, si ndio? Kwa sababu huku chini umeweka nani? Ameweka viroba huku vya mchanga kama unaona chini. Kwa maana ile godoro akifika yeye anaweka tu chini. Basi sawa, hakuna shida. Nilikuwa nataka tu nione na niwaoneshe watu pale ambapo umetoka na sasa hivi ambapo unaenda, sawa? Ukishaweka vitu vyako ukipanga utanipigia simu, bwana mimi nimepanga, afu tutajua tunaanzia wapi. Sasa hivi kikubwa, hebu ambie watu watusupport kupata shimo la choo, tulimalizie mradi tukamilishe kabisa.
Kwa kweli nilikuwa naomba msaidie msaada wa shimo la choo, imradi tukamilishe na sisi tujue pa kujisaidia sehemu kwetu. Baada ya sasa hivi bado tunahangaika kwenye mashimo ya watu. Muda mwingine ndo kama hivyo milango inafungwa, muda mwingine ndo kama hivyo wenyewe hawapendi, ila tunaenda tufanyeje tu. Ndio hatuna jinsi. Kwa hiyo naombeni mnishughulikie haraka haraka swala hilo liwe limeisha. Nisaidie kwa kweli.
Sawa, kuna shida. Haya, tumemsikia Mama Zawadi hapo. Nilikuwa naonesha mazingira humu ndani, lakini pia tuendelee kumsupport na kumsupport kwa kila kitu kila ambacho kinastahili kumsupport Mama Zawadi. Nami kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Saka, until next time.